Huyu mwanamke hapa ameolewa na wanaume watatu, yaani hawa wote ambao unaona pembeni yake ni wanaume wake wa ndoa kabisa. Wakati dunia imezoea kabisa kumwona mwanamume mmoja na wanawake wawili, watatu mpaka wanne kulingana na imani tofauti hapa duniani, huyu Nelly kutoka hapa 254 Kenya ameamua kuja vitofauti kidogo. Naambia kwamba alikuwepo na ndoa yake ya kwanza na mwanamume wake ama mume wake ambaye kwa bahati mbaya alifariki dunia katika ajali miaka kama 8 imepita hivi, na yeye akaamua kabisa isiwe kesi, akaamua kumchukua ndugu ya mume wake, yani brother in law, si ndio, na kumfanya awe mume wake. Lakini pia akaona haitoshi, akaamua kuongeza na wanaume wengine wawili. Sasa kijumla ana wanaume watatu ambao wote wamemuoa na ni wanaume wake wa ndoa. Mmoja anajulikana kama Jimmy, Dan pamoja na Hassan. Hassan, Dan na Jimmy ni wanaume ambao wameamua kuwekwa na mwanamke mmoja, lakini mwisho wa siku ni kwamba wote ni waume zake. Sasa sijui kama kila mmoja amejengewa nyumba yake kando, mwanamke anakuwa anazunguka leo zamu kwa zamu, apite kwa Hassan, kesho apite kwa Dan, kesho apite kwa Jimmy, ama wote wameweka kwenye nyumba moja, na majukumu yao kwa huyu mwanamke sijaelewa kabisa. Lakini kifupi ni kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wameingia kwenye historia kuwa ni mwanamke ambaye anamiliki wanaume watatu na wote anawamiliki kihalali kama wanaume zake. Hii unaichukuliaje ise? Nadhani kwamba nawe pia utakuwa na maoni yako. Hii inaitwa hashtag 411 za dunia. Drop kwenye comment section, twende sawa.